Kiongozi lazima ujifunze kupay the price, kulipa gharama ya ziada. Na leo somo langu linazungumzia growing in leadership, kukua katika uongozi. Unawezaje kukua ukiwa kiongozi? Unawezaje kufika mbali kama kiongozi? Kila mtu kuna mahali anaanzia, kila mtu kuna mahali fulani anaanzia, lakini hutakiwi kuishia hapo. Wakati fulani nilikuwa nasoma historia ya Nelson Mandela. Nikawa nasoma kitabu chake kimoja kinaandikwa The Long Walk to Freedom. Inazungumzia historia yake. Na kati ya kitu kilinivutia sana ni kuona jinsi alivyokuwa ametoka kwenye maisha ya kawaida akaja kuleta impact katika taifa zima na dunia kwa ujumla. Lakini kitu ambacho kilinigusa sana kuhusiana na maisha yake, pamoja na mambo mengi aliyofanya, ni kwamba siku ya kwanza anapelekwa gerezani kule Robben Island. Alipofika, kwa sababu walikuwa wanamjua ni mtu ambaye ni mtukutu na ndio ambaye alikuwa anaongoza vuguvugu la kudai haki za watu weusi, wakataka kuvunja ile hali yake ya kujiona yeye ni kiongozi. Wafanyaje sasa? Wakachimba shimo kama mfano wa kaburi, wakamuingiza wakiwa wamemvua nguo zote, alafu askari akawa anamkojolea, anamwambia, wewe umesema utakuja kuwa kiongozi, kiongozi gani anakojolewa? Akiwa anatazama juu, mkojo unamwagikia, anatamka maneno haya, anasema, hata kama nimekaa hapa bila nguo, hata kama ninakojolewa, mimi nina vision ya kuwa kiongozi. Ukiona unakata tamaa kwenye maisha yako ya kutaka kuwa kiongozi, tafsiri yake bado hujapata vision yenye nguvu ndani ya maisha yako. Viongozi huwa hawajitathmini kwa walivyo leo, wanajitathmini kwa walichokiona ndani ya moyo wao. Hawawezi kusema kwamba sitafika kwa sababu ya mazingira. Viongozi wanaamini bila kujali leo niko kwenye eneo gani, niko kwenye hali gani. Inawezekana alichokuitia Mungu ni kikubwa sana cha mataifa mengi, lakini leo ukijiangalia unaona kama vile hivi kweli mimi nitakuja kuwa kiongozi wa mataifa makubwa na wakaniheshimu? Hapana, usifananishe maisha yako na unachokiona. Fananisha maisha yako na ulichokiona ndani yako, kwa sababu kama ulikiona kweli, kama ulikithibitisha kweli, kuna siku kitatokea. Tunamfahamu Yusufu, alioteshwa ndoto, akawaambia ndugu zake, akawaambia kaka zake, akawaambia wazazi wake. Alivyowaambia, cha kwanza kabisa hawakumwamini. Unapokuwa kiongozi na unataka kukua kwenye kiongozi, utakiwi kusubiri support ya wanaokuzunguka ili uamini kuhusiana na ndoto yako kama kiongozi. Na wengi ambao hawatakuamini ni wanaokujua, kwa sababu wanafikiri wanakufahamu sana kuliko Mungu anavyokufahamu. Kwa hiyo utakaposimama na kusema mimi nimeona nikiwa kiongozi kwenye field fulani, nikiwa kiongozi kwenye eneo fulani la maisha yangu, wale wanaokujua wanafikiri wanakujua sana kiwango cha kutokuamini katika ndoto yako. Kwa hiyo ndio maana utakiwi unapoamua kukua kama kiongozi kujiwekea limitation, kujiwekea mipaka kwa sababu watu wamesema nini. Kwenye kanuni ya maisha, kama watu milioni 1 wanakuambia unaweza, wewe mwenyewe ukasema siwezi, hautaweza. Watu milioni 1 wakisema hauwezi, wewe mwenyewe ukasema ninaweza, utaweza. Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio watu wanavyokuona. Naweka msingi kwa sababu kuna watu mko hapa, kuna ndoto Mungu alishawapa kuhusiana na nafasi yenu ya uongozi. Kuna vision ambayo Mungu aliwapa kuhusiana na nafasi ya uongozi. Lakini kuna wakati mambo yanatokea mpaka unahisi kana kwamba haukuona vizuri, haukusikia vizuri. Ndio maana Mungu akamwambia Habakuki, ile ndoto ijapochelewa ingoje, kwa sababu itakuja kutimia tu. Sasa unapokuwa kiongozi lazima ukue.